GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA.
Habari ya wakati huu mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Kama ilivyo lengo la kipindi hiki ni kukuelimisha, kukuhabarisha na kukukumbusha majukumu mbalimbali ambayo Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inayatekeleza. Katika kipindi chetu juma hili tunaangazia mchango wa vinasaba au almaarufu DNA katika tiba. Je, DNA ina mchango gani katika tiba? Na kwa kuliangazia hili kwa kina, tumezungumza na Daktari Mohamed Ali Mohamed ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Na kwa kuanza tu daktari, na kwa faida ya mtazamaji, hebu tufahamishe vinasaba au DNA ni nini?
DNA ni neno ambacho kimefupishwa kwenye taaluma ya sayansi, lakini kwenye urefu wake ni deoxyribonucleic acid. Lakini of course watu ambao wanatutazama hapa, DNA ni tuseme labda kama kitabu cha upishi. Unapotaka kutengeneza chakula ya aina fulani, lazima usome recipe. Basi hivyo hivyo unataka kujua kwamba mwili yetu itavyofanya kazi, lazima isome molekuli ambacho kipo kwenye kila seli ya binadamu, kinaitwa DNA. Na hii DNA sisi kama binadamu tunairithi kutoka kwa baba na mama. Ina maana DNA yangu 50% nimeipata kwa mamangu na 50% nimeipata kwa baba yangu. Sasa hiyo DNA yenyewe ina vipande vingi sana. Na hivi vipande huwa kwenye sayansi tunasema nucleotide, lakini kwenye lugha ya mtaani tunaweza tukasema kwamba ni kama unapotaka kutengeneza nyumba, basi ni matofali ambazo zinatusaidia kutengeneza ile nyumba. Kwa hiyo DNA yetu ina matofali ya aina nne. Kuna A, G, T na C. Na kwa jumla zipo bilioni 3. Kwa hiyo bilioni 1.5 tunaipata kwa mama na bilioni 1.5 tunaipata kwa baba. Ndio inatengeneza DNA ambacho ni code of life.
Je, DNA inaweza kutumika katika tiba?
DNA ina uses nyingi sana. Tiba of course ni aina moja, lakini pia vile vile ukienda kuangalia, mimi nikiweza kujua namna hizi matofali zimepangiliwa kwenye DNA yako, naweza nikakwambia kwamba wewe utakuwa mtu mfupi au mrefu, utakuwa mweusi au mweupe, nywele itakuwa curly au itakuwa straight, utakuwa na macho ya blue au utakuwa na macho nyeusi. Kwa hiyo kuna attributes, physical attributes ambazo mtu anaweza akajua kwa kusoma DNA au mpangilio wa vinasaba. Lakini vile vile hii information ambacho ni mpangilio wa vinasaba tunaweza tukatumia kwa ajili ya ufafanuzi au kufanya vipimo vya vinasaba, kwa sababu mara nyingi ukienda kuangalia aina za maradhi ambazo zinatokeaga kutokana na mabadiliko ya mpangilio wa vinasaba, kwa sababu kama nimekuambia vinasaba sisi tuna matofali bilioni 3. Sasa hii matofali ina mpangilio maalum, ikianza kubadilika mara nyingi huwa inasababisha ugonjwa ambazo zinakuwa zinatokeana kwa kurithi kwa baba au mama. Kwa hiyo kwa kujua tu kwamba ni sehemu gani ya mpangilio wa vinasaba kuna mabadiliko, pengine kuna tofali kimedondoka au labda kuna tofali kimeongezeka au labda kuna tofali nusu tu kimedondoka. Kwa hiyo unabadilisha namna ile tofali, ile kodi inatengeneza protini, na ile protini ni kila kitu inatuwezesha sisi kama sisi tufanye kazi kama binadamu. Kwa hiyo tunaitumia hiyo information kwenye kugundua aina za maradhi ambazo mtu anapopata kutokana na mabadiliko ya vinasaba, lakini vile vile tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kutengeneza dawa au tiba ambazo itakuwa inatusaidia haswa kwa wale ambao mipangilio za vinasaba vimebadilika. Kwa hiyo ukijua tu kwamba kuna sehemu fulani Labda kuna mpangilio wa vinasaba kimebadilika au kuna hali hiyo, unaweza ukatumia ile information kwa ajili ya diagnosis, lakini pia kwenye therapeutics. Ukijua changamoto ndo pale utaweza kutatua ile changamoto, na hii information yote ipo kwenye mpangilio wa vinasaba.
Daktari, ni magonjwa gani yanaweza kubainika kupitia uchunguzi wa DNA?
Zipo nyingi sana. Kwa sasa hivi tukienda kusema maradhi yapi, nadhani hakuna maradhi yoyote ambayo isiyoweza kugundulika kwa kufanya vipimo vya vinasaba. Ni field ambalo nadhani sasa hivi inaanza kuwa inapanua wigo, kwa sababu field ya genetics haswa kwenye human genetics ni tunasema kwenye Kiingereza cross cutting. Kwa hiyo madaktari ambaye labda ni mbingwa wa saratani au mbingwa wa neurology au mbingwa wa aina yoyote, pediatrics, mtoto wa watoto yoyote, lazima kutakuwa kuna siku ambalo atahitaji msaada wa daktari wa vinasaba, kwa sababu sasa hivi dunia tunapokwenda, tunapoelekea sasa field ya medicine tunapoelekea, kuna kitu kinaitwa precision medicine. Sasa precision medicine ni ile aina ya medicine ambalo inahitaji kujua mpangilio wa vinasaba ya mtu, ili kwanza unapofanya diagnosis au kujua changamoto au maradhi ambazo zinaweza zikawepo kwenye yule mtu au aina ya dawa ambazo anaweza akala, itakuwa ni muhimu sana kujua mpangilio wa vinasaba. Yeah. Kwa hiyo maradhi za aina za selimundu, sickle cell, kuna saratani, kwa mfano saratani za matiti, tezi dume, kuna maradhi ambazo zinaweza zikatokea kwenye watoto wachanga kabisa wanaozaliwa, na mara nyingi kwenye jamii yetu tunasema kuna hizi maradhi ambazo ni adimu au tunasema wagonjwa adimu au wagonjwa nadra, Ni wagonjwa ambao ukitesti watu 2000 au watoto 2000, mmoja kati ya watoto 2000 ndo atakuwa amegundulika na tatizo la mgonjwa adimu. Sasa mgonjwa adimu kwenye ukizingatia namna ya kufanya diagnosis, asilimia zaidi ya 80 hawa inakuwa inasababishwa na mabadiliko au upungufu kwenye mpangilio wa vinasaba vyao. Kwa hiyo genetics naweza nikasema ni kitu muhimu sana, haswa kwenye maisha ya sasa ambapo field ya medicine yenyewe inaanza kuevolve, inaenda kwenye sehemu kinaitwa precision medicine. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Daktari, ni magonjwa gani yanaweza kubainika kupitia uchunguzi wa DNA?
Ukienda kuangalia kuna aina za maradhi mengi ambazo kwa mfano chukua cardiomyopathy. Cardiomyopathy ni ugonjwa, aina ya ugonjwa wa moyo ambapo misuli za the muscles za moyo inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo heart, ile moyo yenyewe inavyopump damu inakuwa haipump vizuri. Sasa unakuta kwamba unasema babu alikuwa nayo changamoto, lakini of course kipindi kile hatukuwa na hiyo vipimo vya kufanya. Alafu baadaye mdogo wake babu naye alikuwa nayo changamoto. Alafu pengine baba alipata na baadaye na mimi sasa hivi nasikia kama na changamoto ya moyo. Unakuta kuna maradhi za aina za hizo za moyo, sukari, saratani, pia kuna cholesterol, hypertension na aina nyingi sana za maradhi ambazo unakuta kwamba familia yetu kweli hii aina maradhi ya hii kweli ipo kuanzia babu na huku mpaka chini, wote wanao. Sasa unapofahamu kitu kama hicho, ni muhimu sana kuongea na daktari wako, kumwambia historia ya familia kwamba kwenye familia yangu kuna changamoto ya maradhi ya aina hii, na kina nani na nani walipata, walikuwa wana miaka mingapi walipogundua kwamba wana hiyo changamoto, na kama walifariki basi walifariki walikuwa na umri gani. Hizi information ni muhimu sana kucollect ili tuweze tukatoa ushauri wa kutosha wakati unapoongea na mtoto ambaye anatafuta labda mke wake au kama ni mwanamke anatafuta mume wake kwa ajili ya family planning.
Ehe, kwa sababu wakipata hiyo information au ushauri, tunasema ni genetic counseling, ili wanapofikiria kupata watoto basi na wajipange kwamba lazima wajipime au waweze wakatengeneza miundombinu wa kupata support ili waweze wakalea watoto vizuri.
Daktari, labda kwa uelewa wako, kuna umuhimu wa kufanya uchunguzi wa DNA kwa watu wanaotarajia kufunga ndoa ili kufahamu kama kuna asili ya magonjwa ya kurithi?
Cha awali kabisa ni kwamba kuelewa, yani knowledge is power. Mtu kufahamu kitu kwamba tayari okay, mimi naelewa kwamba nikioa na huyu na tayari kama mimi nimebeba kasoro kwenye kinasaba changu ambacho najua kama nikiolewa au nikioa na mtu fulani na yeye pia kama amebeba hiyo kasoro, kuna chance kubwa kwamba watoto ambao nitakuwa nawapata basi watakuwa wana hiyo maradhi. Kwa mfano, tukizungumzia swala la selimundu au sickle cell disease. Sickle cell disease ni aina ya maradhi ambayo unarithi kutokana na mabadiliko ya mpangilio wa vinasaba kwa kupitia baba na mama wote wawili. Kwa hiyo kuna sehemu kwenye jini ya HBB ambapo baba na mama kuna mabadiliko ya ile tofali. Kwa hiyo tofali ya A kinabadilika kinakuwa T. Sasa kwa sababu A kimebadilika imekuwa T, ile protein ambacho kodi ile kitabu cha mapishi ambacho inapokuja kutengeneza chakula, sasa ile protein inakuwa imebadilika. Kwa hiyo aina ya chakula ambacho mwili inahitaji haitengenezi. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba huyu baba na mama wote wawili wamebeba hiyo carrier status, wamebeba hiyo mabadiliko. Sasa unakuta wanapopata mtoto au kama yule anapata mimba, mtoto kila mimba ina chance ya asilimia 25 kupata mtoto ambaye atakuwa amezaliwa na selimundu. Okay? 25% chance. Lakini vile vile atakuwa na chance ya asilimia 50 kwamba huyu mtoto pia atakuwa ni carrier. Na atakuwa na chance ya asilimia 25 kwamba atakuwa ni normal. Kwa sababu kumbuka anarithi moja kutoka baba na moja kutoka mama. Sasa kuna chance ya kwamba atapata yupi kwa nani. Yeah. Lakini hii information sasa kama wazazi wakishapata, ina maana sasa kwanza namna wanajua, wamekubali kwamba kuna matokeo kama hayo inaweza ikatokea. Namba 2, wataweza pia kujipanga financially au family support kwamba okay, kama tukipata mtoto kama hii basi tujipange kwamba tutakuwa tuna hela, tutatakiwa tupate hela kutoka familia ili tuweze tukampeleka hospitalini na kadhalika. Lakini kwenye nchi nyingine, yani Tanzania hapa bado hatujafika kwenye hiyo stage, lakini kuna sehemu nyingine duniani ambapo information kama hizi inawaruhusu wakina mama kufanya medical termination au abortion. Okay? Lakini of course Tanzania kwenye rule yetu bado elective abortion bado hatufanyi unless and until ile mimba ina matatizo kwa ajili ya mama, ndio pale tunaporuhusiwa. Lakini sehemu zingine ukishajua hiyo information, basi elective abortion pia wanaweza wakafanya. Kama nilivyosema, knowledge is power. Ukishajua hicho pia inatakiwa kuzingatia vizuri na ndio maana nikasema kwamba swali hii ina hisia nyingi sana. Pale unatakiwa pia uongee na wakuu wetu wa jamii. Tunatakiwa pia kuongea na walinzi wa dini zetu. Tunatakiwa pia kuongea na wadau ambao ndio wanatengeneza mapolicies kwamba tunawashirikishaje kufanya kazi pamoja kwenye swala hilo la abortion, ambacho ni ngumu, lakini pia inatakiwa tuangalie namna yetu ya social structure ya jamii yetu kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Unajua, ukishajua information kwamba okay, mimi ni carrier na mke wangu pengine ni carrier, basi katika kila mimba kutakuwa kuna chance kubwa ambacho kitafanya sisi tupate wa mtoto ambaye atakuwa na maradhi fulani. Lakini haswa ni muhimu sana pia kuzingatia kwamba tayari kama unajua kwenye familia yako kuna historia ya maradhi ambazo unajua ni maradhi ambazo unaweza ukarithi. Kwa mfano ugonjwa wa moyo, sukari, ugonjwa wa pressure au saratani.
Hivi ugonjwa basi kama unajua basi ni muhimu kufanya vipimo, kwa sababu unataka pia kujua kwamba kama mtoto huyu atakuwa amebeba kile kasoro cha kinasaba ambacho akifika let's say atakuwa 25 26 years old, atakuwa na miaka 25 26, atapata dalili hizo, basi inabidi abadilishe lifestyle yake mapema, yani abadilishe namna anavyokula chakula kuanzia udogoni, kwa sababu sisi mara nyingi wakati tunapolea watoto hatufikirii aina ya chakula tunachowapatia, kwa sababu ni watoto, tunajua anakula kila kitu. Lakini kama unajua amebeba kile kasoro kwenye kinasaba chake ambacho kama akifika kwenye stage ya miaka 30 pengine atapata hizo dalili, basi anapozaliwa tu una stop ile chakula, kumpa zile chakula ambazo unajua itasababisha ugonjwa. Kwa hiyo kwa kujua hiyo information unaweza ukadelay yeye kupata hizi dalili. Kwa hiyo badala ya 30 pengine atazipata wakati yupo 50.
Daktari, kuna hili swali ambao wananchi wengi wangependa kufahamu kutoka kwako. DNA inahusikaje kwenye uchunguzi wa figo?
Upandikizaji wa figo of course ni situation muhimu sana kwenye nchi yetu. Nadhani ukifungua takwimu za hata hospitali yetu ya Muhimbili pale, nadhani Profesa Janabi atakwambia kuna kesi nyingi sana ambazo tunahitaji renal transplant, au kuna watu wengi sana ambao wana matatizo ya figo na kadhalika. Sasa hii mada inahitaji, kwa sababu yani ina maana kwa yule mgonjwa figo yake sasa haifanyi kazi, na kazi ya figo ni kufilter. Sasa ukishajua kwamba hii filtering machine haifanyi kazi, ina maana sasa inatakiwa irekebishwe. Sasa kurekebisha figo sio kurekebisha engine ya gari. Lazima unatakiwa ujue kwamba hii figo naitoa, kuna figo ya mtu mwingine nataka niweke. Sawa. Sasa kuna immune reaction, ina maana kuna host and graft reaction. Host and graft reaction kwa lengo rahisi ni kwamba je, mwili yangu itakubali kuchukua piece ya mwili ya hisia ya mwili yako ili ifanye kazi? Kwa sababu kumbuka leo hii tunapopata bacterial au viral infection, mwili inagundua hii sio hisia ya mwili yangu, kwa hiyo inaanza kutengeneza seli ambazo zinaenda kufight, zinaenda kuua zile bakteria. Vile vile figo ya mtu mwingine, mwili of course, mwili yangu inakuwa haijui, haimtambui. Kwa hiyo ili isipate ile reaction ya kuenda kufight ile figo, itabidi kufanya vipimo vya vinasaba kujua kwamba je, vipimo vya vinasaba vyangu vile mipangilio imekaa sawa na ya kwako. Kwa sababu kama haijakaa sawa, ina maana kuna chance kubwa sana nikipata figo yako ile mwili haitakubali na itaenda kufight ile figo. Lakini kama vinasaba vyetu vitakuwa vimefanana kwa kupitia hiyo vipimo, tunaisema HLA typing. Kama HLA type results itakuwa imefanana, ina maana sasa mwili itakuwa inakubali kwamba okay, hii figo inaweza kuwa ni part ya mwili wangu. Na ndio maana ni muhimu sana kufanya hiyo vipimo.
Daktari, ni nini mchango wa uchunguzi wa DNA kwa watoto wanaozaliwa na jinsi tata?
Vipimo vya vinasaba kama nilivyokuelezea ina aina nyingi sana za matumizi, na katika matumizi ya vipimo hivyo moja yapo ni hii, kujua kwamba huyu mtoto anayezaliwa, je, kwanza ana jinsia ipi. Na mara nyingi of course inatokeaga kwamba mapangilio kama nilivyokuambia, hizi matofali zinapodondoka au zinaongezeka, ndo hiyo ndo tunasema ni hitilafu inapotokea kwenye mpangilio wa vinasaba. Sasa hizi hitilafu inaweza ikasababisha mtoto kupatia jinsia tata. Na ukishajua hicho, basi unaweza ukatoa ushauri vizuri kwa wazazi kwamba bana, huyu sio kwamba amerogwa. Kwa sababu unajua kwenye jamii yetu, hasa ukizungumza kwenye jamii yetu huku mikoani, wanakuambia huyu mtoto kama huu basi ana shetani au labda ana jini au labda sijui nini amerogwa. Lakini mara nyingi sio kweli.
Hivi vitu vinatokea kwa sababu mpangilio wa vinasaba vimeharibika. Okay? Na mara nyingi hizi hawa watoto kama hawa wananyanyapaliwa. Na haswa wakina mama ndo wanapata shida zaidi, kwa sababu watoto wakina mama na watoto kama hawa ndo mara nyingi wanaachwa na mume zao, wanafukuzwa nyumbani, Na kwa bahati mbaya mara nyingi hawa watoto wanafariki kwa sababu huyu mumewe ameshamwacha mwanamke, mtoto amefariki. Sasa mama ndo anakuwa blamed, lakini sio kweli. Kwa nini tunamblame mama wakati nimekwambia 50% ya vinasaba vinatoka kwa baba na 50% inatoka kwa mama? Kwa hiyo unapopata mtoto kama hii, kwa nini unamblame mama? No, ni kosa. Kwa hapa ni swala ambalo tunatakiwa tumlinde wakina mama, kwa sababu sio fault yao, tunatakiwa tuwalinde. Lakini of course mipangilio ya vinasaba ina mchango mkubwa kwenye namna mtoto anavyozaliwa na atakavyokuwa kubwa.
Daktari, ugonjwa wa selimundu ama sickle cell ni ugonjwa unaohusiana na vinasaba. Je, nini hutokea katika vinasaba na kusababisha mtoto kuzaliwa na ugonjwa huu?
Sickle cell ni aina ya maradhi ambapo katika sehemu ya 6 kwenye gene kinaitwa HBB, kwenye ule mpangilio wa vinasaba, ni sehemu moja tu ile tofali kimebadilika. Kwa hiyo kwenye sehemu ya 6 kwenye gene HBB tofali la A imekuwa T. Sasa ile kubadilika A kuwa T, protini ambacho kinatakiwa kitengenezwe kimebadilika. Kwa mfano glutamic acid ambacho ni protini ya aina ya protini huwa inatengenezwa kwenye mwili zetu za watu ambao ni kawaida, inakuwa haipo, badala yake kuna valine. Okay? Sasa hiyo valine inasababisha seli shina au red blood cells kutokuwa round, kwa sababu kwa hali ya kawaida cells zinakuwa round, lakini kwenye watoto ambao wana selimundu seli zao zinakuwa zina nani shape ya ndizi au tuseme banana shape. Sasa ukichukua hizi cells nyingi ambazo zina shape ya ndizi, wanaanza kuclot, wanaanza kunasa. Sasa ile zoezi la kunasa na kupita kwenye bloodstream, unakuta kwamba watoto hawa wanapata pain, wanapata maumivu makali sana. Kwenye hali ya kawaida mimi nikugusa hivi, utaona okay, it's fine. Lakini kwenye hawa watoto ambao wana selimundu na wanapopata crisis, ukiwagusa hivi wao wanaisikia kama umewapiga nyundo. Ndio aina ya maumivu makali wanapopata. Sasa ili tuweze tukawasaidia, kuna dawa kinaitwa hydroxyurea wanatakiwa wapate time to time. Lakini pia hawa watoto ambao wanazaliwa na selimundu wana changamoto ya kutokuwa na alama kubwa ya damu. Kwa ile kiasi cha damu ambacho inatakiwa iwe kwenye mwili ya mtu inakuwa haipo kwenye ile lengo. Kwa hiyo wanatakiwa wapate upandikizaji wa damu mara kwa mara, au pia wana chance kubwa ya kupata infections za kawaida. Kwa hiyo wanatakiwa pia wapate chakula kutosha, lakini immunization protocol, wapate chanjo kwa mara kwa mara, wasistop kwenye kupata chanjo. Kwa hiyo ukizingatia hivi vitu vinaweza vikatusaidia sana kwenye kuwalea hawa watoto kwenye hali ya kawaida. Sasa tukienda kuangalia takwimu duniani mzima, zaidi ya watoto 300,000 wanazaliwa na selimundu kwa mwaka mmoja, na asilimia 75 mpaka 80 hawa watoto wanazaliwa Afrika. Na Tanzania kama nchi yetu tumekuwa rank 5 kwenye highest incidence rate. Kwenye nchi yetu kila mwaka tuna watoto ambao wana selimundu takriban 11,000 mpaka 14,000 wanazaliwa.
Na kitu ambacho kina kweli kinasababisha huzuni ni kwamba asilimia zaidi ya 50 ya hawa watoto watafariki kabla hata hawajafika miaka 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja, kuelimisha jamii, kufanya kazi na serikali ili tuweze tukapata tiba za kutosha. Lakini pia kuna advanced therapy, Kuna sayansi ambacho tunajaribu kuingia kwenye hiyo therapy ambapo mtoto anapopata upandikizaji wa uroto kwa mfano anaweza yani hiyo changamoto ipotee kabisa.
Labda kwa wazazi wenye watoto au mtoto mwenye changamoto ya selimundu ama ugonjwa huu wa selimundu, unawashauri nini kifanyike ili kusaidia malezi ya mtoto mwenye changamoto za ugonjwa huu?
Wazazi sasa wakishajua, yani kwanza umuhimu wa kufanya vipimo mapema, Hapa sasa ndo unakuja kujua kwamba okay, tukifanya vipimo vinasaba mapema mtoto anapozaliwa, ushajua sasa namna kumlea vizuri. Kwa hiyo ukishajua hiyo information, basi sasa ndo kazi ya mzazi ni kuhakikisha kwamba anapata chakula ambacho mwili yake inastahili kupata, anapata chanjo mara kwa mara kwenye muda wake, anapata hydroxyurea kama vidonge ambavyo vinaweza vikasaidia kwenye kupunguza dalili au ukali za udalili ya watoto kama hawa, na pia apate access to healthcare. Kwa ahakikishe kwamba yupo karibu na vituo vya afya ambapo anapopata crisis basi wanaweza wakampeleka kwa daktari mara moja.
Naam, mtazamaji, ni imani yetu kuwa umejifunza mengi kuhusiana na mchango wa DNA katika tiba. Kama ulivyo utaratibu wa kipindi hiki, tutaendelea kukuletea elimu kuhusu majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, tukutane juma lijalo kwa kipindi bora kilichosheheni elimu lukuki kuhusu Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Mimi ni Mwanaheri Jaza, kwa heri kwa sasa.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi wa sayansi ya jinai.